Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koa mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations, Homina.
Hereni Mfilinge.
Hosana watumishi wa Mungu. Kwa jina naitwa Grace.
Grace nani?
Grace Andrea.
Grace Andrea.
Ndiyo.
Na huyo mtoto
Anaitwa Helen.
Hereni.
Ndiyo.
Mbele yako hii ni madhabahu inaitwa Homina.
Ndiyo.
Ni madhabahu ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa.
Amen. Amina.
Naamini toka umekanyaga hii madhabahu kuna vitu Mungu ametenda.
Ndiyo.
Umesema unapenda kumshukuru Mungu wa hii madhabahu ya Homina kwa kumponya mtoto wako, kwamba alisumbuliwa na masikio, hasa sikio moja wapo lilikuwa linatokwa na vidonda, na shida ilikuweko kwa ndani kwamba kulikuwa na jiwe ndani ya wiki zima, kwamba uliweza kuhangaika katika hospitali mbalimbali lakini hukupata majibu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Hebu tuambie ilikuwa kwaje, chanzo na hali ilivyoendelea,
Yaani nashindwa hata nielezaje hiyo.
vile vile ambavyo una uwezo wa kujieleza kidogo.
Ilikuwa mwanangu nitoka kanisani nafika nakutana na Mika nasema mama mdudu ameingia sikioni. Kuja kuangalia hivi nakuta jiwe kubwa limeshindilia tundu la sikio. Nikatoka pale nikampigia pasta. Pasta akasema tunaomba, lakini bado mtoto akawa na hali mbaya. Tukalala, tukaenda zahanati ikashindikana kutoa. Tukaja Wemba ikashindikana kutoa. Wanaingiza seta, wanatoa, wananiita, wanasema mtoto imeshindikana. Nikaa nimetoka.
Yaani ulivyofika kwenye hizo hospitali, mtoto akaingizwa theater, wakaanza kutoa lile jiwe kwenye hilo sikio, wakawa nasema wataalamu kwamba imeshindikana, haiwezekani.
Ndio. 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 Ndio.
Kikaendelea nini?
Baada ya pale wakaniambia natakiwa uende mbele Kibena. Kufika kule nikaenda hapo Taniwati. Kufika Taniwati wakamchukua choma mtoto sindano ya usingizi, mwingize seta. Fanya utundu wao wote ikashindikana.
Kwa hiyo tani watu ulivyofika, manake ni hospitali ya pili, ya tatu, wale wataalamu wakaanza kutoa ile jiwe ikashindikana.
Ndio. Ya tatu. Ndio. Ndio.
Kikaendelea nini hapo tani watu?
Baada ya hapo wakanambia dada natakiwa uende rufaa Mbeya. Ukakutana na madaktari bingwa wa sikio. Maana mtoto sikio tukishika jiwe kuvuta limejiloki.
Yaani najua walikuwa naliona kabisa kwenye sikio.
Ndio. Basi nikawa nimempigia dadangu aliyepo mbele yenu hapa. Dada akawa amenielekeza vitu. Wakati huko before alinielekeza habari ya hapa, nikasema dada nitakuja, ndivyo mtoto jiwe likawa limebana kwa sikio. Sasa nikawa najifikiria kwa nini dada akafika pale kweli, nikakuta mimi akili ilichanganyikiwa, ilikuwa sio fahamu wangu, kwani nipo kama sipo, wakiniita sielewi kinachoendelea. Baadaye nikamwambia dada mimi sielewi. Dada akasema mama ji, mwachie Mungu, twende kwenye madhabahu kwa mtume, hili jambo litawezekana.
Kwa hapo Homina mlifika lini?
Niliingia Alhamisi.
Kwa Alhamisi ya wiki ambayo ilikuwa linaisha ndipo ulipokanyaga hii madhabahu ya Homina, ukajiungamanisha na mtoto akaombewa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kikatokea nini baada ya maombi?
Walipomfanyia maombi hapa, niliporudi nyumbani mtoto sikio ikawa anavuja usaha. Usaha ule ulioweza unatoka.
Na wakati nyuma ilikuwa ivuji.
Ilikuwa inatoa tu maji na damu. Basi ikatoa, nikashangaa mtoto ule usiku amelala kabisa. Ile kushtuka natoa macho ikawa imepotea.
Haleluya. Haleluya. Kikaendelea nini? Hilo sikio.
Basi baada ya hapo likawa linatoka, likawa limeanza kukata, linatoka, linakata hivyo. Sasa kuja kuangalia hivi nikaona lile jiwe limepandisha. Lakini jana cha ajabu nimetoka hapa kwa mtumishi nafika nyumbani nakuta sikio lina wazi mpaka ndani.
Haleluya. Haleluya. Jiwe kwenye sikio ambalo wataalamu mbalimbali hospitali mbalimbali zaidi ya 4 Ndani ya hiyo operation walishindwa kutoa hilo jiwe, lakini baada ya kukanyaga madhabahu ya Homina huyo mtoto na kuombewa na mtume, hakika leo wanasherekea uponyaji umepatikana. Hakuna cha jiwe wala vidonda kwenye sikio. Haleluya! Hivyo vidonda, hilo sikio lilikuwaje?
Hivi vidonda ninahisi ile vyuma walivyokuwa wanatuma kwenye sikio. Nahisi ndio hivyo vikao vinatoka. Alafu alikuwa na toka ile alikuwa na toka nimefika Njombe alikuwa anatoka mapele mengi sana, nimehangaika na hospitali.
Wakati unafika hapa hilo sikio lilikuwa na vidonda kabisa.
Ndio. Nilikuwa nina vidonda, alafu alikuwa na kidonda hapa, hata sasa nikafunulia kiboko kiko hapa. Nikawa
Funua tu, ndio shuhuda hizo. Shetani lazima adhalilike. Jana usingefika mbele ya mtume kisingetokea hicho tena. Wala msione aibu.
nilikuwa vidonda lilitoka. Alafu akametoka na vidonda huyu, nikaa najiuliza maswali na kwaje.
Kwa leo tunaliona hilo sikio halina vidonda.
Sikio halina vidonda.
Haleluya! Onyesha, onyesheni. Onyesha, unaona mtoto sikio. Clip nyinyi mnayo kwa Alhamisi. Ipo. Ipo. Anaonekana. Kwa hiyo lazima Mungu apewe sifa ili shetani adhalilike, kwa sababu mtoto kama huyo anasema jiwe limeingia sikioni, hospitali zaidi ya 4, operation haiwezekani, jiwe wanaliona wanashindwa kulitoa, lakini mkono wa Mungu hauna umbali, kwamba mtoto alipowekewa tu mkono wala hakuna cha hicho kitu wala nini. Haleluya! Na alisumbuliwa na hivyo vipele mwilini ndani ya miaka miwili. Kwa kwaje mtumishi?
Vilianza tu vilitoka vipele vitatu hapa. Nilipompeleka hospital wakasema ni surua. Baadaye wakasema hizi tete kuanga. Basi wakampa dawa lakini wapi. Nikaja nikampeleka Wemba, nikasema mfanyie check up ya mwili mzima, yani hadi damu, hadi chembe chembe za damu wakachukua. Lakini wakasema mbona tu ni tatizo, atakuwa basi ana allergy. Nikasema mbona sasa ikifika usiku halali mwanangu, yani atabaki analia mpaka kunakucha inakuwa.
Kwa zaidi ya miaka miwili anahangaikia hilo swala.
Ndio toka nimeingia 2022 hapa.
Lakini ukienda kwenye makanisa na kwenyewe akanasemaje?
Wanamfanyia tu maombi hivyo anarudi nyumbani.
Lakini baada ya kufika madhabahu ya Homina,
Toka nimefika hapa Alhamisi nilivyojiungamanisha nikamwambia Mungu naomba utende kitu kipya kwa mwanangu na familia yangu wajue kusema Mungu mahali hapa yupo. Nikamshika tu hapa nikasema Mungu, nadhani mwanangu ana madhaifu mengi wewe unajua, lakini hapa ndio mwisho wa madhaifu ya mwanangu. Kutoka na mtoto pale kidonda kimevuta, kimeacha kuvuja damu na chapa kimeacha, na chapa ndio hivyo unavyoona saizi kula kilikuwa ni kidonda.
haleluya! Kwa mahangaiko yote ya mahospitalini walikuwa wanasema ni allergy zaidi ya miaka miwili, baada ya kuombewa kwenye madhabahu ya Homina, kwa sasa mtoto amepokea uponyaji.
Ndio. Amina.
Haleluya! Wewe kama wewe,
Mimi nashukuru Mungu tu kwa sababu yani sina cha kusema sana zaidi ya sina.
una cha kusema sana kabisa.
Yaani nikisema
Hakuna hata katone ambako Mungu alikatenda kakubwa kwako.
kubwa lilotenda tu mimi ni yani lenyewe nasema Mungu wa mahali hapa sio mchezo. Afu astahili kuzoeleka. Kwa sababu kama nimetembea hospital hizo wakaniambia ni mpaka nije rufaa. Maana akili ya kibinadamu ilinyamaza. Hapa ni Mungu amefanya. Nikakumbuka neno ukisema pale unapokata tamaa Mungu ndipo anapoanzia. Mimi nilikata tamaa kabisa, nikasema kama operation na iwe, kwa sababu mimi maisha yangu niliyopitia ni kweli.
Hatari.
Ni ajali, sinashindwa kuelezea.
Msidhalilishe shetani.
Ila
Umepewa nafasi
yani maisha niliyopitia mimi ni maisha ya misukosuko sana. Nadhani Mungu kunileta kwenye madhabahu hii iliko kusudi. Na Mungu anapotuwazia anatuwazia mawazo ya amani siku zote. Wewe unapofika unafikiria kusema hivi mimi nitaweza hili, Mungu anasema mimi naweza. Na mimi nikasema huenda Mungu hata kuruhusu hili jiwe kwa mwanangu kugoma kwa madaktari, labda nataka nifike hapa.
hapa. Haleluya. Kwa hiyo wewe wokovu wako ni wokovu wa miaka mingapi?
Nitoka mtoto ni teenage.
Toka mtoto.
Ni Tanzania Assemblies of God,
Lakini changamoto
Hazijawahi koma.
hazijawahi.
Hazijawahi koma.
Ukimwita huyo Mungu
Yaani sinielezaje, lakini hazijawahi koma.
na ukimuuliza alikuwa anasemaje?
Ndio kama vile mtume nilivyokuambia, dada akasema Mungu hivi kwa miaka yote na Mungu hivi mimi faida yangu ni ipi? Mpaka nilifika nikasema bora nikawe ni pombe nikawe danga tu huko.
We.
Niliwaza hivyo nikasema bora
Na kanisani ulikuwa na cheo,
nilikuwa ni kiongozi wa praise and worship, nikawa mwalimu wa watoto
huku na changamoto,
na changamoto, nikaja kuwa mwenyekiti wa CS, lakini bado nina changamoto. Shangaa nimetoka hivyo, lakini bado sina amani. Mpaka kuna wakati mwingine naingiza nikaingia chumbani kweli nikaongea nikamwambia Mungu, hivi mimi kwa kwangu duniani ni nini? Na kutumika kwangu mimi natumika ili weje?
Na pale madhabahuni kama kiongozi wa praise na ukawa unaimba kabisa.
Ninaimba lakini inafika changamoto inayokuja kunikuta, shangaa nimeenda kwa mfano kwenye uinjilisti, kwenye uimbaji, na ni kwenye mkutano ikaandaliwa, nikawa niko pale kama praise leader, lakini bado nikawa sipati amani, kwa sababu ukitoka pale unakumbana na vitu vingi vizito.
Yaani ukitoka kwenye uinjilisti kwenye kazi ya Mungu, ukirudi tu kwenye madhabahu yako ni changamoto.
Yaani ni changamoto kiasi kwamba unakuta
Na kanisa linaanza kukuchukia.
hizo ni changamoto ambazo yaani unakuwa ni praise wanakuchukia, inafika kipindi hata mchungaji mwenyewe anaanza kusikiliza hivyo, yaani mambo yanakuwa mengi, yaani unabaki kusema hivi hivi leo nikifa hivi hivi nitaenda mbinguni. Yaani inabaki hivyo kwa sababu unakuta vitu ulivyokivikimbia uraiani unavikuta kanisani. Unabaki unajiuliza hivi inakuwaje? Na sisi ni watu tuliokoka, tunajiita tunaenda mbinguni, watu tuliokoka TAG. Na kwa nini tunaviishi hivi vitu?
Achana kwenda mbinguni. Wewe ulikuwa unawalisha praise pale wenzio. Ulikuwa unawalisha nini?
Ndio hivyo.
Hivyo hivyo ulivyo navyo.
Utafanyaje pastor? Mtume, utafanyaje? Unakuwa huko pale.
Na umeambiwa uwalishe. Utafanyaje? Wewe umepewa uwalishe.
Ndio hivyo, ukiambiwa hudumu.
Si walikiona ulichokibeba cha kuwalisha? Miaka mingapi umewalisha uchafu huo?
Ni kwenye kiongozi wa sifa nimetumikia miaka 3. Nilipokuja Njombe tena nikachaguliwa, nimetumikia mwaka mmoja. Napo nilikuta napo sioni amani.
Kwa ulikuwa na bahati sana, kila kanisa unalofika unalohamia unachaguliwa.
Nilikuwa kwenye hivyo uinjilisti na praise ndio nilikuwa nawekwa.
Na wewe uinjilisti ukienda mtaani labda kumhubiria mtu unamwambia nini?
Tunamwambia tu kwa sababu kwa TAG kuna mafunzo ya uinjilisti, alafu kuna kile kikosi cha uinjilisti unakuwepo pale. Kwa hiyo wakisema leo kushuhudia, mnaenda mnashuhudia.
Mnashuhudia nini?
Mnashuhudia tu kusema Yesu anaweza, alafu na nyinyi mnapita kwenye changamoto.
Hebu rudia tena, mnaenda kushuhudia nini?
Unamwambia njoo kwa Yesu, Yesu anaweza, alafu wewe mwenyewe uko kwenye changamoto.
Alafu wewe mwenyewe sasa naweza nini?
Ni siri yako wewe mwenyewe.
We. Na mko mnawapata watu.
Watu kuokoka walikuwa wanaokoka. Lakini sasa ni kwamba ushangaa mtu ameokoka hadumu kwenye wokovu kwa sababu kile ulichomrithisha akifika kule akipati. Kwa nini akipati? Ni kwa sababu yani si niongeaje?
Vile vile mwanangu ongea, vile ulikuwa unapiga gombo mtaani. Si ulikuwa unamwambia Yesu anaponya. Wakifika kule hapo hawaponyi.
Yeah, unamwambia Yesu anaponya, Yesu anaweza, lakini ushangaa umemleta pale mtu anakuwa anaanza kukumbana na majanga haya na haya, unabaki hii inakuwaje hapa?
Ndio maana yake. Zaidi ya kule alikotoka.
Kwa hiyo shangaa mtu ameokoka lakini hajafika, hajasimama, anarudi nyuma.
Kwa kumbe kuna wainjilisti wa shetani.
Mimi kwa wainjilisti wa shetani naweza kuwepo, lakini kwa miguu mimi naweza nikasema hivi, uinjilisti upo lakini hatukiishi. Yaani watu wengi tumeokoka lakini hatuishi ule wokovu. Sasa kwa sababu hauishi ule wokovu, tunabaki una tabia za asili lakini umejificha kwenye TAG. Una tabia zile lakini umejificha kwa mimi mlokole, ila ndani yako unajua kabisa umefarakana na Mungu.
Kwa hiyo TAG ni gamba la kobe.
Baba.
Tunajificha mle.
Mtume ni kweli kwa sababu wanakwambia hivi, yani unajua makanisa sisi walokole, ukisema mimi mlokole TAG, yani ni kanisa ambalo linaaminika, amina. Linaaminika. Pentecost linaaminika kwa sababu wenyewe wamebeba ile, si wamebeba, si nisemaje, nielekezaje nielewe. Ila inakuwa mtu kitakifika pale ndio unaanza kusema mbona sasa hiki nilikuwa haipatikani
Nilichoshuhudiwa ni tofauti.
Ya, mbona hiki sicho?
Kwa hayo maisha uliyaishi, umesema toka utoto wako uliweza kupata uokovu na kukua kwako kote umekulia kwenye uokovu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ulikuwa kiongozi kwenye kanisa, lakini changamoto hazikukoma.
Ndiyo.
Lakini baada ya kufika kwenye madhabahu Mina, naona wingu limefunguka.
Amina.
Haleluya! Haleluya! Mpe ndugu yake mwinjilisti wa ukweli huyo sasa. Si amemwinjilisti amekuja. Karibu mtumishi.
Amina sana watumishi wa Mungu. Amina, na mimi pia natawala na kumiliki.
Huna la kusema mwinjilisti.
Amina. Mimi kwa ufupi tunaongea.
Amina.
Huyu ndugu yangu tumefahamiana kijijini, kipindi mimi naumwa sana, yeye alikuwa kule kijijini, nafika nikamkuta yupo kijijini, amesema ametokea Mbeya, lakini tukawa ujirani sana. Katika ujirani wangu ulikuwa katika huduma za kiroho, tukawa tunashauriana mambo mengi.
Na wewe ulikuwa umeokoka huo wakati?
Kipindi kile naumwa?
Si ndio mlichokutana? Kwani ulikuwa Homina?
Hapana.
Lakini ulikuwa umeokoka, sio bwana?
Ndivyo.
Mkawa mnashuhudiana sasa. Mnafarijiana. Yesu,
Basi tulipomaliza mfungo wa siku 30 mwezi wa 9 mwanzoni, nikawa nimerudi kijijini. Kufika kule nikaona mwenzangu, yani anasema yani mwenzio maili hapa nina changamoto.
Kama ulivyoniacha mwenzi.
Hapa sasa natamani kuacha wokovu, ni bora niende kwa waganga.
We.
Akawa naongea hivi nikiwa na mimi na mume wangu. Tukawa tunamshauri tukasema, Maeli, huo sio uamuzi. Kama naona hapa sijui haiwezekani, naomba uje kule ninapoabudu mimi kwa mtume. Ile huduma ni tofauti na makanisa haya mengine. Ile ni huduma ya ukombozi, kukombolewa na kufunguliwa. Kwa hiyo naomba tuende kule ukafunguliwe vifungo, ndio inawezekana kuna vifungo. Akasema uko nitakuja, lakini mama Elia mimi kwanza niende Mbeya. Hapo ndio nitakuja. Nikasema hapana, kabla hujaenda Mbeya chukua kwanza maamuzi hayo. Akasema sawa. Baadaye tukampigia simu na mume wake. Wakaja nyumbani kwangu pale, tukawa tunawashauri. Mume wake akasema sawa, tutaenda. Basi tukawa tumeachana hivyo, na mimi nikawa nakuja tena huku. Huku nilikuja ilikuwa siku ya Jumatano, ila kwa bahati mbaya Alhamisi sikuja kuibadana. Penye hapo yeye Alhamisi ndio alisema basi mimi Alhamisi nitapandisha tuende kwenye huko, nikasema sawa. Jioni yake Alhamisi napigiwa simu kusema mama Helen mtoto ameingiliwa na jiwe kwenye sikio. Sasa na saa nini tena nilimwambia apandishe, ndio hivyo tena. Basi tukaendelea tu kuomba. Baadaye akasema nimepeleka zahanati wamegoma. Nimepeleka Uwemba wamegoma, wamesema niendege naye Kibena. Jumatatu hiyo napigiwa simu. Anasema mama Elia mimi nipo hapa stendi sasa naelekea Kibena. Nikasema sawa, kama naenda Kibena basi nami nitakufuata, wewe tangulia. Nikapanda bajaji, nikafika stendi kuu ya zamani kule soko kuu, nikapigia simu huko hapa, akasema mimi nipo nimeshafika Taniwati. Nikapanda gari mpaka Taniwati. Kufika pale namkuta hivi yupo nje analia. Akasema ile mbona unalia vipi? Yaani mwenzio hapa saa hizi.
Kwa hayo yote aliyoshuhudia ni kweli.
Ni ya kweli. Basi nikasema maana nini? Sasa hivi anasema wamesema niendage rufaa Mbeya. Mtoto penye kwa mchoma sindano amelala kitandani. Tukaingia kumwangalia mtoto, zinatoka damu na maji kwenye sikio. Mtoto kimshika analia, mtoto haiwezekani. Nikasema kwa hiyo amesema sasa nataka nipande gari niende Mbeya. Nikasema hapana, Mbeya usiende, lala kwanza. Twende tukalale, tuangalie asubuhi kinachoendelea. Akakubali. Kwa hiyo tukarudi mpaka nyumbani tukalala. Siku ya Jumanne nikamshauri asubuhi, nikasema mama Helen usiende Mbeya, subiri kwanza ifike Alhamisi tuende naye kanisani kwanza kwenye maombi.
Kwa Alhamisi ndo mkafika wote hapa.
Alhamisi ndio tukafika wote. Hiyo Alhamisi napo ilikuwa ni nguvu, yani kuja huko alikuwa na goma kabisa. Yani inapofika saa ile imefika, yani ibidi tuwe huku.
We.
Natoka Jumatano namwambia ibada inaanza saa 4, inabidi tuondoke kama hapa saa 3 tukafike pale.
Inafika saa 4 kasoro mwenzangu nyumbani hayupo.
We.
Amemwacha tu mtoto. Nikaanza kumtafuta, tafuta yuko wapi? Mama akasema wewe umpigie simu, piga simu inaita haipokelewi. Sasa mbona muda umeshafika? Anarudi anasema mama ile nilikuwa wapi? Muda ulishafika wa kwenda hivi sasa nimechelewa. Ah, mimi nilikuwa dukani huko. Tukasema ile nilikuwa mambo ya kwenda dukani sasa ilikuwa
Inatosha kwa Alhamisi mkafika mara.
tukafika mahali hapa kwenda mshukuru Mungu. Tulipofika mahali hapa mtoto akaombewa, tukarudi nyumbani. Siku ya pili yake tena ndio akawa amepanga na safari ya kwenda Mbeya. Napo nikamzuia nikasema usiende mpaka uhudhurie ibada ya Jumapili.
Kwa hiyo mtoto amepokea uponyaji.
Akasema sawa. Mtoto amepokea uponyaji, namshukuru Mungu.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ushuhuda uliotolewa na muhusika na unauthibitisha.
Amina.
Maana unamjua wewe ndio uliyemfanya afike mara hapa.
Amina.
Haleluya. Unawaambia nini mama Helen walioko mbele yako?
Mimi cha kuambia,
Unya.
mpendeni sana Mungu wa mahali hapa. Ni Mungu mwenye majibu. Naamini kutembea na neno la ufunuo la mtume, kufanikiwa kwetu ni rahisi sana, kwa sababu mimi nimeona vitu, yani nipo siku tu akuniombea mimi, lakini kitendo cha kusema Mungu nikikanyaga pale, naomba unifunulie mambo yangu. Kuna jambo nikaa nimeliona kwa akili yangu siwezi, nikajua kusema kumbe hata kwa miaka yote nilikaa niko kwenye mazingira haya.
Ulikuwa kwenye nini miaka?
Yaani nikaa nilipotoka hapa siku ile nimefika nyumbani, nikaa nimeonyeshwa kwanza nimejichafulia, yani kote huko ni mchafu. Alafu nikaonyesha mwili wangu huko kwenye kampuni moja imeandikwa Worldwide. Ile kampuni niko pale na saini vitu vingi, alafu mume wangu amemkabidhi silaha na uwa watu sana. Nikasema Mungu, hiki kitu gani? Niliposhtuka nililia kwa uchungu sana, yani kwa uchungu nilinama, mimi kulia kwangu sitaki sauti, kwa tu machozi, moyo unauma. Nikasema Mungu, nisaidie kwenye ile madhabahu nikae, nitulie. Na naomba uniondolee roho ya mazoea. Kila siku ibada kwangu nizione ni mpya.
Kwa hiyo Mungu akawa amekuonyesha vitu vikubwa ambavyo ukaweza kuviamini.
Ndio. Ndio.
Manake maisha yako sasa yameanza.
Ndio.
Haleluya. Haya, geuka, geuka, geuka. Tuweke mkono kwa mtoto. Baba, naamini wamepokea uponyaji. Roho ya magonjwa, roho ya mauti haina nafasi tena kwa ajili ya huyu mtoto. Kuhusu hicho kitovu, kwenye kitovu naondoa maumivu kwenye kitovu. Mwisho, mwisho. Chukueni mtoto kwanza. Baba, naamini kwa nguvu zako na uwezo wako, hii roho ambako iliwekwa, hii roho ambako iliwekwa, naitoa ilikowekwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hatima yake, nguvu ya madhabahu ya ukoo haina nafasi. Ondoka, ondoka kwenye moyo, ondoka, aga, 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 aga kwenye moyo. Hamalizika, hatima yake imeachiliwa. Naamuru hatima yake irejee. Naamuru, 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 naamuru hatima, naamuru hatima yake, naamuru mwisho. Aga, aga kwake, aga, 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 wanakuachilia mwisho. Mnamwachilia, mnaachilia kufanikiwa kwake, mnaachilia. Aya, mwisho, mwisho. Upande wa baba, upande wa baba, madhabahu za upande wa baba, maagano upande wa mama. Aya, mwisho, mwisho. Asante, simama, simama. Asante, asante. Haleluya, haleluya. Tuache uokovu wa mazoea, sawa watu wa Mungu? Mnanielewa? Hii ni huduma, sawa?
Unapokuja mara hapa, jitahidi sana kukaa na Mungu. Usiingize mazoea.